Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Faida mtazamaji, majina yako nani?
Abduli Suleimani kutokea Charambe.
Bila shaka shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Of course, Young Africans.
Tetesi zinaendeleza usajili, tumekuwa tukizungumzia mara nyingi, maana kina Simon Msuva, tunazungumzia kina Moses Phiri, nao tunaona Augustine Okrah. Kuna haja ya kuingia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kama tetesi vile ambavyo vinavyosema?
Tetesi ziko nyingi kwa wachezaji wengi wanahusishwa. Naziona kila muda kila wakati, wanaanga pia tunazipata, lakini binafsi katika tetesi hizi kwa wachezaji ambao binafsi nakubaliana nao, kama kungekuwa na sehemu ya maoni na kura, ningepiga kura kwa Sankara na Okrah, sio Simon Msuva.
Bado unaendelea kusimamia kwa Simon Msuva. Sankara Karamoko unampigia kura kwa lipi? Kwa sababu tumeona Dar es Salaam Young Africans inahitaji mchezaji ambaye atakuja kuwasaidia hata kwenye hatua iliyobaki kwenye makundi pale ambapo ataporudi kwenye CAF Champions League, ligi ya mabingwa. Sankara tayari amecheza ASEC Mimosas na ana mafanikio. Kisheria hatoweza kucheza. Kwa nini unampa yes kubwa sana Sankara?
Nampa yes kubwa ni kwa sababu jambo kubwa la msingi ni kwamba ni under age. Sankara ujio wake kama under age sio kwenye hatua iliyopo Yanga katika msimu huu Champions League Yanga kuivusha hapa ilipo. Msimu huu Yanga kinachotokea ni extra kusonga au kusalia katika hatua hii. Yanga kidondokea group stage, yes. Akisonga mbele pia, yes. Nazungumzia Sankara aje apate experience kuelekea kwenye msimu ujao. Akiwa na mabraza zake msimu ujao tunavyoanza tena michuano ya Champions League, Pacome yuko nyuma yake, Aziz Ki yuko nyuma yake, atakuwa na energy, atapata experience. Tunaweza tukafanikiwa katika kipindi kijacho wakiwa wamekaa watu pamoja, kuliko kuleta kwenye dirisha kubwa bali italetea shida swala la uzoefu. Kwa hiyo na appreciate kwamba Sankara aje ili apate energy, lakini pia apate experience kuwa na mabraza wake pamoja, ajikute Mtanzania kama alivyojuta Pacome na Aziz Ki. Hii itasaidia. Simon Msuva hapana, sikubaliana naye, asije Yanga.
Unadhani kwa Sankara itakuwa ni rahisi? Timu ambayo anacheza mpaka sasa ina asilimia kama si 80 kuvuka robo finali. Lakini pia mpaka sasa anaongoza kwa mabao mengi kwenye kikosi kwenye CAF Champions League hatua ya makundi. Anaongoza. Tayari kuna mafanikio kaanza kuyaona katika timu ya ASEC Mimosas. Nadhani itakuwa ni rahisi kuja kwa wananchi wa Jangwani?
Kwa ASEC Mimosas jambo linaweza likawa rahisi. Hapa kinachomata ni mane, pesa. ASEC Mimosas ni academy inaibua na kukuza na kuzalisha wachezaji. Maisha ya ASEC Mimosas tofauti na maisha ya timu nyingi sana barani Afrika. ASEC Mimosas wapo tayari kumtoa mchezaji tegemezi lao kwa sababu biashara yao kuu wao ikiwa sehemu ya timu sio kutoa trophy za CAF wala trophy za ndani. No, biashara yao ni kuzalisha na kuuza wachezaji. Kwa hiyo ASEC Mimosas ndio maana wachezaji wengi before walienda Europe kupitia ASEC Mimosas walikuwa wakali kwenye ASEC. Pia wakakubali mtu kama Aziz Ki aondoke, wamwachie Pacome Zouzoua ya Ukwasi. Ni kwa sababu biashara yao wao watu ni kufanya business ya wachezaji. Kwa ni jambo rahisi endapo Yanga watayafikia yale ambayo ASEC wanayataka na imani wakiyafikia na gharama wakaenda sawa, Sankara anaweza akatoa Dar es Salaam Young Africans.
Simon Msuva anahusishwa, lakini kwa upande mwingine tukiona yeye hajacheza hii michuano. Kwa hiyo pale ambapo Yanga ilipofikia anaweza kuendelea kuisaidia katika michezo ambayo imebaki. Uone kwamba hii ni advantage kubwa sana kwa Yanga tukiangalia uwezo ambao wako nao Msuva.
Ni kweli kwamba nikisimama kwenye upande wa maelezo uliotoa kwamba hajacheza michuano ya CAF, hatua za CAF, anaweza kaisaidia. To me nachokiwaza ni kwamba Simon Msuva ni tunasema kama ni legendary mchezaji aliyecheza kwa mafanikio Yanga, ametokea Tanzania. Leo atakapokuja miundo ya Yanga imechange. Mchezaji wa ndani wa Yanga leo hii anakuwa sio mtu ambaye labda ana energy kubwa kuiona kama king ndani ya Yanga. Mara kadhaa tushazoea wachezaji wa kigeni sasa hivi ndio wanakuwa kama making kwenye timu zetu. Atakapokuja Simon Msuva, haja yake hata kwenye nafsi yake binafsi hatokubali kuona hii nafasi ya uking. Watu wanampasa, watu wanamrespect Aziz Ki na Pacome. Hii itamuumiza kama mchezaji. Nafahamu wachezaji wa tabia zao, itamuumiza. Kwa kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya hata kunyima pasi za wazi. Anaweza akapoteza nafasi za wazi kwa kushindwa kumpa mtu mwingine ili yeye azungumze, yeye ataje yeye na miemko ya bongo tulionayo. Ni mchezaji mzuri, simpingi kwamba si mchezaji mbaya, no, mchezaji mzuri na matumaini naye kuelekea kwenye AFCON akiwa national team. Simon Msuva ni mchezaji mzuri, nampenda, amefanya makubwa, navutiwa naye na soka lake, lakini kuja kwa Yanga sitamani kwa sababu moja. Ujio wake Yanga Simon Msuva, Yatakuja kuwa yale yaliyopita. Kwa mfano majirani zetu walimrudisha, kuna mtu alimrudisha kwa mazoea Luismiquissone, baadaye katokea na shida. Kuna kipindi Chama alienda Berkane wakamrudisha kwa sababu ya mazoea, bado katokewa na shida. Tuisila Kisinda tulimrudisha hapa, bado kawa na shida kutoka hizo falme za Kiarabu. Kwa hiyo mtu huyu anavyokuja Wydad Casablanca watu walimtema, ameenda Saudia Division 2 watu wamemtema, ana Algeria JS Kabylie wamemtema. Leo tunamchukua huyu mtu, tunaenda kushindana na Wydad. Tutawawini vipi wa watu ikiwa watu wao tunaenda kushindana nao wamemtema huyu mtu? Ni mchezaji mzuri, namwombea apate timu, namwombea maisha mazuri katika football yake. Lakini binafsi sitamani aje Yanga. Naomba uongozi wa Yanga unisikie. Uongozi wa Yanga ni sikivu, naomba sana Simon Msuva dili lake Yanga isifanikiwe. Sio kwa ubaya.
Mmoja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wachache sana ambao hamtamani Simon Msuva aingie.
Of course mimi naweza nikawa kwenye namba moja. Naweza nikawa kwenye namba moja. Sitamani huyu mtu arudi Young Africans. Yani ule undani wake kuwa mchezaji wa ndani italeta shida. Kuna hali ya mchezaji anajikuta king kwenye timu. Kwa mfano kama Chama Triple C, muda mrefu uwepo wake Simba akajiona king. Ikafika wakati ukijua Robertinho kipindi cha kwanza Robertinho anakuja kile Chama kujikuta yeye king, kuna mechi ilitolewa hapa dakika ya 33. Chama alipiga kopo teke akaingia vyumbani kabisa. Ni vitendo vya utovu wa nidhamu. Ile ni baada ya kujiona king kwamba ni mtu ambaye ashawaza kwamba story kwenye hizi dakika, akatolewa na Robertinho. Baada hapo Robertinho akaishwa chini akaambiwa unataka kazi. Ili utake kazi hapa Bongo huyu mtu lazima akubaliana naye. Ni mambo ambayo Simon Msuva anaweza akayafanya kwa sababu ya ule undani wake. Hata kubali saluti respect ziende kwa Pacome Max na Aziz Ki. Wakati akiwa ni mtu Mtanzania mwenye timu yake, hata kubali. Anaweza kaisha simu kwa sumu kwa kina Mzinze kwa kina Mkani, italeta shida bro. Italeta shida.
Upande wa Moses Phiri, kwa upande wako vipi?
Moses Phiri pia simtamani aje Yanga kwa sababu ili tufikie mafanikio, ili tuende tunakoenda, lazima tutamani tuwe na sura mpya. Nipo tayari leo hii aje Hafiz Konkoni ya fail, nafurahi kwa sababu timu yangu imeleta sura mpya. Ila Moses Phiri alikuwa upande wa pili. Upande wa pili wameshindwa kwenda quarter final. Namchukua mimi, navukaje quarter final wakati watu wameshindwa naye? Namchukua mimi ananivusha vipi? Sitamani.
Tegemea na kikosi aina ambacho anacheza na wachezaji wengine ambao wanacheza nao.
No, sitamani kwa sababu gani? Natamani football, natamani nione sura mpya kila nyakati. Moses Phiri uwezo wake tunaujua. Upo pande tunaujua uwezo wake, shida zake, matatizo yake tunayajua. Kwa bado kuna shida ambazo tunazijua. Yanga wadini na player ambao hatujawaona kabisa sura mpya. Hii tatu.
Kwa hiyo kama akikosekana striker ni bora abaki Konkoni na Clement Mzize, tuendelee.
Kama ikosekana striker abaki Konkoni na Mzinze ili kuelekea kwenye dirisha kubwa. Sasa Yanga wakubali kuvunja kibubu kwa namna yoyote kuwanasa mastreka ambao watamaliza mikataba, mastreka ambao tunaweza tukawapata kwenye dirisha kubwa. Kama tutakosa striker kwenye dirisha hili dogo. Na dirisha dogo, ukweli ni kwamba dirisha dogo wachezaji wazuri wanakuwa ndani ya mikataba. Ndugu zetu Azamu wamemtambulisha mchezaji wao kutoka Colombia, ni mchezaji ambao watu wengi hatumjui na taarifa zake hatumjui. Ila tu mimi naona siamini kama mchezaji mzuri kama Prince Dube au wengine waliotangulia kipindi hicho kina Kibra Cheche.
Kwa nini uamini wakati hapa umezungumza unataka sura mpya kuziona?
Sura mpya itokayo Colombia, Brazil, Argentina, zile ni level za juu kabisa, zile ni level za juu duniani. Mchezaji akitoka Colombia leo, mchezaji mzuri kwanza hawezi kutoka Colombia aje kucheza Bongo. Huyu tunadanganyana. Dream ya wachezaji wa Colombia ni kucheza Amerika, kucheza Saudia, kucheza Europe kwa mafanikio makubwa. Leo mtu anatoka Colombia, shirikisho la Colombia, shirikisho halimtambui kwenye je alionao kwenye football yake, kwa maana hawezi kuhusishwa kwenye ngazi yoyote ya kimataifa national team kwa Colombia. Hii level inakuwa ni level 0. Simba waliwahi sajili golikipa hapa Brazil kutoka Division 4 huko Brazil. Walimsajili akaenda kambi Uturuki, wakaisha naye juu kwa juu akampiga panga. Ni mchezaji alitoka ligi daraja la 4, taarifa zake zikawa mbovu. Kama mchezaji mzuri, shirikisho linamtambua huko Brazil, asingepata deal la kuja Bongo. Huko huko kuna timu kibao zinataka kupanda daraja, simu zipo ligi kuu, timu inataka kushuka daraja angepata deal. Kwa hiyo ni sawa na Azam kuchukua mchezaji kutoka Colombia. Hizi Azam hapa amefeli, hii 0.
Tunasikia na watani wenu wanataka kushusha mmoja huko.
0. Nimesikia kwamba Simba na wao wamevamia Colombia. Kuna kitu ambacho nimekiwaza jana baada ya kusikia taarifa kwamba kama Simba na Yanga, kama Yanga na Simba na Azam, nimeona kabisa msimu wao wanagombea nafasi ya pili. Simba ameangalia mpinzani wangu wa nafasi ya pili ameenda Colombia, na mimi lazima niende Colombia. Leo hata Azamu akienda Brazil, Simba ataenda Brazil. Wanachotaka watu ni kuleta competition yao ili na kuona waone nani anaweza kukaa nafasi ya pili. Wanagombea nafasi ya pili msimu huu. Yanga champion NBC Premier League, Yanga champion Azam Federation, Yanga champion Mapinduzi.
Hiyo unapanga wewe lakini.
Hiyo napanga mimi, lakini kwa ufundi najionyesha viko wazi. Ni kweli napanga mimi sehemu ya utabiri, lakini kwenye ufundi vinaonekana. Yanga ni timu yeah.
Tumalizie kwa Ladack Chasambi. Hiyo unaipiga tiki kubwa sana kwa Simba.
Chasambi naipiga tiki sana kwa Simba, Chasambi naipiga tiki. Mchezaji mdogo anataka mafanikio, ni kijana mdogo anaonyesha hata national team kumweka kwenye kikosi cha awali national team ni jambo kubwa, ni mchezaji mzuri. Kila mtu anaona taarifa zake, hata alivyokuwa kwenye timu za vijana, ni mchezaji mzuri kiukweli. Chasambi Ukimwacha Moses Phiri kwa mnasa Chasambi ni jambo jema, hata mimi ni jambo jema ile. Kuliko bora kuwaondoa kina Chama, Kapama, Moses Phiri kuwaondoa watu, John Bocco kuwaondoa watu, kumleta Chasambi, hii itasaidia. Kibu ametokea wapi? Ilikuwa hivyo. Kumleta Chasambi kwa Simba, Chasambi ni jambo jema na waombea, hii ni jambo jema sana.
Sana Yanga tukimtoa Aucho pale.
Tunamtoa Aucho wakati tunamleta nani sasa? Hilo
Tafuta sura mpya, vijana wadogo.
Sasa sura mpya lazima tuione, tutafanya discussion. Sasa kuzungumzia discussion tunamtoa Aucho tumlete nani? Hii itakuwa bado haiwezekani. Huwezi mtoa Aucho nani unajua nani unamleta, inakuwa haiwezekani.
Wapo ambao walikuwa wakihusishwa.
Labda ukinitajia mmoja ningefanya uchambuzi wake ingesaidia, ila kumtoa tu Aucho afu hatujui anakuja.
Kijana mmoja kutoka pale Ivory Coast anaitwa Abdoulaye Jire.
Itatuletea shida sababu Aucho ana experience. Mara kadhaa mwaka jana Confederation tumefika final naye huyu mtu huyo unamtaja alikuwepo wapi? Italeta shida. Aucho abaki kwanza. Labda dirisha kubwa hapo baadaye tutakapokata wachezaji kwa namba kubwa inawezekana, labda performance ikienda mbaya hapa katikati, ile nitaiunga mkono, ila kwa sasa hapana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.